Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto imesema itaendelea kuwapa kipaumbele wanawake kwa kuwawezesha kiuchumi na kisiasa ili kuwalinda na vitendo vya ukatili na udhalilishaji katika jamii. Akizungumza katika ufunguzi wa jukwaa la biashara la wajasiriamali katika shehia ya Jang'ombe, kaimu mkurugenzi wa Idara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, Omar Haji Omar anaeleza.
Mimi nikwambieni tu wanawake, hasa shehia ya Jang'ombe, wizara imekuwa ikiweka nguvu nyingi na katika masuala ya wanawake, kuwawezesha wanawake kiuchumi. Nafikiri si wageni, ni nyinyi mlisikia kama wizara ilikuwa inaratibu masuala yale ya mkopo wa Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, Mwinyi Boosting Fund, lakini pia kuna kuunganishwa na benki mbalimbali, Azania Bank, Equity Bank na taasisi nyingine za fedha. Waratibu, nafikiri wale waratibu mara nyingine wanakuwa na sio taarifa zote hizi ni kutafutia fursa wanawake. Bado wizara yetu ina ombwe la ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto ambao unaendelea katika visiwa vyetu. Kwa hiyo katika hili tusiwe na muhali. Yoyote ambaye anaona kuna pahali mtoto anadhalilishwa, kama kuna sehemu mwanamke anadhalilishwa katika barabarani, katika vyombo vya usafiri, katika maeneo tunayokaa, katika maeneo yetu tunayopita, basi msikae kimya, nendeni kwa sheha, katoeni taarifa, na sheha atakaa na ratibu wetu, na sisi taarifa zetu zitafika. Mradi kwamba sote tushikamane, tuungane kwa pamoja, tuone kwamba tunatokomeza suala la ukatili na udhalilishaji wa wanawake watoto. Majukwaa kuna mambo mengi ya kufanya. Mkiachia hilo la uzalishaji kama tulivyoona bidhaa mbalimbali za uzalishaji, lakini pia mjiongeze. Kuna mambo mengi ambayo mnahitaji kujiongeza ili jukwaa lifanye kazi zaidi ya moja. Kuwashauri wanawake wenzenu, kuwashauri vijana, kuwashauri watoto. Watoto wetu wengi sasa hivi wanaingia katika utumiaji wa madawa ya kulevya. Watoto wetu wameingia katika masuala hatarishi. Watoto wetu wengi wameingia katika masuala ya majanga mbalimbali, na hili ndo taifa la sasa hivi na baadaye.
Akisoma risala ya wajasiriamali hao, mjumbe wa jukwaa hilo Angelina Saul Jackson amesema lengo la kuanzishwa kwa majukwaa ya wajasiriamali ni kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuanzishwa kwa majukwaa ya biashara kwa wanawake na wajasiriamali.
Lengo kuu la kuundwa kwa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi ni kukutanisha wanawake ili waweze kuibua fursa za kiuchumi, kuzitumia pamoja na kujadili kuzitatua changamoto mbalimbali wanazokutana nazo wakati wa utekelezaji wa shughuli za kiuchumi na kijamii. Pia fursa ya kuwakutanisha wanawake ili waweze kujadili masuala ya maendeleo ikiwemo biashara, kilimo, mifugo, uvuvi, uchukuzi, elimu, uraia, maadili, malezi.
Naye katibu wa jukwaa la wajasiriamali shehia Jang'ombe Esther Saul Jackson amewahamasisha wanawake kujiunga na majukwaa hayo ili kutimiza azma ya serikali ya kuwawezesha wanawake kiuchumi na kuongeza ushiriki wao katika shughuli za maendeleo.
Tunawahamasisha wanawake wenzetu kuwa wafike katika jukwaa la shehia hii ya Jang'ombe. Hili jukwaa limeanzishwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa lengo la kujikwamua wanawake kiuchumi ili tuweze kusonga mbele. Kweli baba leo anaweza akapata, lakini kesho hana. Kwa hiyo sisi ambacho kile tunachokifanya, tukitengeneza bajia, urojo, tukitengeneza hichi na hichi, pesa tukiweka akiba, baba anaweka akiba. Kwa hiyo ile akiba baba akikwama, mama ataitoa ili watoto wale. Kuna shida, kuna matatizo kwenye familia na kwenye jamii, lakini wengine wanashindwa au kuelewa tuanzie wapi. Lakini kwa sasa jukwaa liko wazi. Kwa hiyo wanawake, kumbe tunatakiwa tusiwe nyuma, tunatakiwa tusonge mbele.
Majukwaa hayo yamelenga kuhamasisha wanawake kujiunga katika vikundi vya ujasiriamali, kujiongezea kipato, kujitegemea kiuchumi na hatimaye kuondokana na umaskini. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, Kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation ZANZIBAR. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.